Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Othman niko Mbeya.
Naam, Sheikh Othman, una swali gani Sheikh Othman?
Shehe, naomba ufafanuzi kidogo.
Inshallah.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu,
Ndio. Sahihi.
lakini katika miezi mitukufu ya Kiislamu naona mwezi wa Ramadhani si mmoja wapo.
Au naam.
Kwa hivyo naomba ufafanuzi hapo Sheikh.
Na okay. Katika ile miezi minne sio? Ndugu yetu Othman wa Mbeya, yeye alikuwa anataka kujua mwezi wa Ramadhani haupo katika ile miezi minne mitukufu iliyotajwa katika Qur'an au katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na imeashiriwa katika Qur'ani. Sasa tofauti yake nini? Naam. Haukuingia kule na tumeongezewa hii katika mafuhumu ya kihadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Allah ndio anahitaja kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio ambao umeshushwa ndani yake Qur'ani. Lailatul Qadr ambao ni usiku wake ni mbora, khairu min alfi shahr. Tazama hicho kitu. Kwa maana ya kwamba yani huo usiku tu peke yake, huo mwezi wenyewe na fadhila zilizoko ndani yake, qiyamul laili, baraka zinazoshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani, kisomo cha Qur'ani, khairi zinazokuwa ndani yake na zinaongezeka kwa kuingia Lailatul Qadr, ile usiku wa Lailatul Qadr ambao unakuwa katika kumi la mwisho la Ramadhani, ambao baadhi ya wenzetu kwa kutokujua wanatafuta ile mwezi 27 tu, wanaweza kaikosa kwa sababu hata ikhtilafu zetu za tarehe wakati mwingine wanatafuta sisi tuko 28 wao 27. Sasa vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ilenga kumi zima. Kwa hiyo ndani yake yule kuna usiku ambao Allah anasema katika Qur'ani, khairu min alfi shahr, yani huo usiku ni mbora kuliko miezi 1000. Na miezi 1000 kwa mahesabu ukichanganya hapo, waliofanya mahesabu wamekuta ni takriban miaka 83. Na hii ilitokana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba alipokuwa anazungumza nao kwamba kuna watu watatu katika Bani Israila walimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala wa kumwasi hata kwa kukonyeza, yani walifanya uchamungu miaka 83. Subhanallah, masahaba wakashtuka akasema, hivi kweli ya Rasul, sisi tutaweza kweli? Maana tuna madhambi ya kila aina, makosa madogo dogo hivi na hivi tunakosea kwa Mwenyezi Mungu mengi tu, mpaka miaka ifike 83 hiyo sisi tutakuwa tuna madhambi mengi sana. Akasema ndio mjitahidi kufanya istighfar kwa Allah na muombe msamaha na mjilinde. Haikupita muda ndio akashuka aya hii kwamba anayefunga anapata fadhila akifanya kutukana anafanya ibada katika usiku huu wa Lailatul Qadri, anakuwa kama amefanya ibada kwa muda wa miaka 83. Alfu sana, alfu shahr, miezi 1000. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mtu huyu akiwa kwa mfano ameanza kufunga akiwa na miaka 20 tu, ule mwaka wa 20 akaidiriki Lailatul Qadri, amepata fadhila za miaka 83. Mwaka wa 21 akidiriki anapata miaka 83 fadhila. Mwaka wa 24 huyu mtu hata akifa na miaka 30 au anakuwa na miaka 40 ana fadhila kiasi gani? Kwa hiyo ndani ya mwezi huu kuna fadhila kubwa sana. Ndani ya hii miezi mingine kuna kheri zimetajwa na ni miezi bora, wallahu aalam, Allah ndo anajua siri yake haswa ndani yake kuna nini, na akatukataza kutufanya maasi na nini, lakini imetajwa na Allah na mtume wake akaitaja, ndio hiyo miezi ambayo tunaifahamu. Lakini Ramadhani nayo hali kadhalika haukutajwa kule, lakini una ubora huu na masiku yake na alhamdulillah. Kwa hiyo ni uko iko namna hiyo.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.